Wacha niwasalimie tena. Nimerudi kwa mara ya tatu kama nilivyoahidi. Kwanza mtaniwia radhi kwa sababu sauti yangu sio nyororo vile. Nafikiri pengine ni hali ya hewa vile iko, lakini nitawashukuru wale wote mmeweza kusubscribe, mmefanya vizuri sana. Nitawaomba muendelee, hiyo ni mchango kubwa mtakuwa mmetuchangia. Basi ninawaomba muendelee, na wale ambao hawajasubscribe mtaendelea. Basi ujumbe ni ule ule. Hapa tuko pande ya Kajiado. Kajiado bado ni kaunti ya Kajiado kama vile nimesema. Pande hii mnaona hapa ni Isinya, hapa nyuma ni Kajiado town. Kielekea pande hii ni Namanga, pande hii ni Kitengela, huku nyuma ni Kiserian, ukiendelea na Rongai. Tuko Masaini bado, tuko kwa Wamasai bado. Ujumbe kama vile tulisema ambayo tutahubiria kwa siku 4, leo ni siku ya tatu. Ninazungumzia bado kuhusu jangwa. Kuhusu jangwa. Kwa sababu tulisoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni sura ya 8 hapo mstari wake wa 5 kuanzia hapo. Biblia inasema yule ni nani apandaye kutoka nyikani akimsegemea mpenzi wake. Tulitaja maneno mengi mengi kuanzia jana. Sasa leo ninakuja na ujumbe wa kukuambia kwamba faraja kwa jangwa ambalo unalipitia. Nitakuletea habari ya faraja kwa jangwa ambalo unalolipitia. Kwanza niliwasimulia kwamba kuna jangwa tofauti, jangwa nyingi, jangwa ambazo ni nyingi zaidi. Kwanza tulitaja jangwa la shida ambazo mtu anazipitia, jangwa ya matatizo, jangwa la vita, jangwa la kuchoka, jangwa la kuchoshwa, jangwa ambalo linamdhuru mtu mpaka mtu anajihisi amechoka, na wengi wakichoka wanajihisi wamefika. Hiyo roho ya kujihisi umefika bado hujafika. Kuna aina tatu za jangwa. Jana niliongelea mbili sana. Kuna jangwa za kawaida sana sana kwa nchi za Waarabu, hata huko nchi ya Asia kuna majangwa sana, hata hapa Kenya bado ziko. Hata pande nyingine kuna pahali ulisoma, kuna pahali unajua, kuna pahali unaishi. Hiyo ni aina ya pili ya jangwa. Kuna jangwa hiyo ya shida, kuna jangwa hiyo ya kawaida ambazo hizi zinaishi, na kuna jangwa inaitwa ni jangwa la kiroho. Ukiwa umerudi nyuma kabisa, ukiwa haumfuati Yesu vilivyo, ukiwa umepitia kwa njia, bado hiyo inaitwa jangwa. Hizo ndizo aina tatu za jangwa ambazo mtu huwa anazipitia. Lakini leo nina habari njema kwamba kuna yule ambaye amekuletea faraja kwa hiyo jangwa, na sio mwingine. Sauti ni yangu, lakini faraja ni ya Mungu. Kitu ambacho nitawaelezea ni kwamba nia ni moja ya jangwa. Jangwa zote nimetaja, nia ni moja ama lengo ni moja. Lengo ni kuumiza moyo, kuuchosha moyo, ni kukosa kinywaji, ni kukosa chakula. Lengo tu ni uumie, uchoke, ujihisi umefika. Hiyo ndiyo lengo moja ya jangwa, ni kuumizwa. Unaumizwa vilivyo. Mara ukishapitia jangwa, mara ukishaingia jangwa, kuna wengi hawaelewi kwamba ni kujaribiwa na watatoka. Wamoja wanaanza malalamishi, wanaanza kujilalamikia, na wengine wanaanza kujilaumu na kuwalaumu wengine. Hiyo ndiyo shida kubwa ambayo imewasumbua watu wengi. Mtu akishaingia jangwa anashindwa kuelewa kwamba ni jangwa, lazima alivumilie ili apite. Anawalaumu wengine ama binafsi yeye anajilaumu. Lakini sasa Siyo solution ama siyo suluhu kupitia jangwa. Kitu cha kwanza nitakuambia ni kuvumilia Mungu na kumtegemea Mungu, kumtazama Mungu, kuwa na imani kwa Mungu. Basi ukiwa mwanzo wa jangwa, huangalie yale mateso ya jangwa, njaa, uchovu, nini, mateso, kiu ama nini. Yule ambaye ameamini tayari na anajua hii ni safari ya jangwa ambayo nimeianza, huwa anaangalia mwisho wa jangwa, anamtazama yule ambaye ameshavuka, ama anamtazama Yesu. Siku yatazama haya ambayo anayapitia, siku yatekeleza haya vile atayapitia. Kazi yake ni moja tu, ni kumtazama Yesu ambaye yeye ndiye atakuvusha, ambaye yeye tayari amelivuka jangwa, na unatazama huko. Kuna jambo linanishangaza sana, wakati wa Israeli walipotoka Misri, wakati walifika huko kwa jangwa. Walifika kwa jangwa. Baada ya kufika kwa jangwa, kukawa na maneno ambayo ni maneno ya ajabu. Maneno hayo, Musa akawachukua wapelelezi walikuwa 12, akawatuma kwenda kuona nchi vile iko, nchi ya Kanani. Wakaondoka wakaenda wakafika, waliwacha wenzao hapo kwa hiyo jangwa, wakaenda wakafika. Kufika wakaangalia, kuna pahali waliona mahindi, waliona viazi, waliona nini na nini, wakaona nchi yenyewe ni safi, wakaona nchi yenyewe inapendeza, wakaona nchi yenyewe ni mzuri, wakafurahishwa wote vile walikuwa 12, wakasema hii nchi ni mzuri, vile vile inapendeza na inatufaa sisi wana wa Israeli. Wakaenda wakakaa huko, wakarudi. Wakati walirudi, wakarudi wakafikia Musa na kundi la Waisraeli pale walikuwa hapo kwa jangwa bado. Wakawaomba kuyaeleza yale walipeleleza na yale walitekeleza huko. Wakawaambia, tuambieni ni nini mliona. Wa kwanza akajitokeza akayasema yale ameyaona, yale mazuri ya nchi. Kama hii nchi mnayoiona pahali tuko, hii ni nchi nzuri. Wakati mwingine ukifika huku kama hakuna mvua unasema pengine ni jangwa, lakini kuna mahindi, kuna nini, kuna nyasi, mnaona ni nchi ya kupendeza. Nafikiria mnatazama, ni nchi ya kupendeza vilivyo. Wakataja kwamba nchi yenyewe ilikuwa nchi ya kupendeza na kufurahisha, ilikuwa nchi ya ambayo kila mtu anaweza akaifurahia. Lakini kwa kumalizia akasema hatuwezi tukaingia hiyo nchi kwa sababu watu wenyewe ni warefu, watu wenyewe wana nguvu, watu wenyewe ni wakubwa mno, watu wenyewe ni wembamba, ni wakubwa zaidi. Basi sisi tulikuwa wembamba mbele zao, tulikuwa tunajiona kama ni nzige, hata hatukuwa tunaonekana. Ilibidi wa pili aseme hivyo, watatu aseme hivyo, wa nne aseme hivyo, watano aseme hivyo, mpaka wa 10 wakaelewana kwamba nchi ni mzuri, lakini hatuwezi kamwe ingia hiyo nchi. Wakasema wakamaliza. Wakati 10 walimaliza, ni kama habari ilikuwa imeisha. Kulikuwa kumebaki wanaume wawili, ni kama hawangehesabiwa, hawangekubaliwa, hawangesikika kwa masikio ya watu. Ilibidi wanyamazishwe, naweza sema hivyo. Haleluya. Wale ambao wamevumilia jangwa, wale ambao wameshindwa na jangwa, huwa wanawanyamazisha wakiwaambia mambo ya imani. Hata leo nikikuambia mambo ya imani na kuvumilia jangwa na kulipiga jangwa ukiwa na imani, unaweza fikiria pengine huyu ni wazimu, huyu ni nini, lakini nakutangazia habari njema kwamba jangwa ni kuwa na imani na kuangalia mbali. Usiangalie mambo ya jangwa, usiangalie mchanga wa jangwa, usiangalie kwamba hakuna nyasi, hakuna mti, hakuna maji. Wacha kufikiria hapo, na tunajua maji, nyasi na miti, hiyo ndiyo uhai wa mtu. Lakini uone umefika kwa mchanga, unajihesabia kwamba tayari umekufa, unajihesabia kwamba hautaishi, unajihesabia kwamba ni kama mambo yamekwisha, unajilaumu.
Bado nakuambia inawezekana hata kwa jangwa, hata ukinyamazishwa, vumilia na upige vita, utashinda, utafika ukomo, utafika mwisho. Furika furaha, ujawe na furaha, utafika mwisho. Ilibidi wanyamazishe. Kilio kikaanza kwa wana wa Israeli. Wakalia, wanaume 10 wakasimama, wakaanza kulia na kundi la Waisraeli walikuwa 600,000 na kitu zaidi huko juu. Wakapiga kelele, wakawajibu wale walikuwa wakubwa, wakaambia wana wa Israeli, wakaambia wale wapelelezi 10, wakaambia kwamba hata hii maneno tulikuwa tayari tumemwelezea Musa, tulikuwa tumemwambia kwa nini umetutoa Misri. Misri kulikuwa na makaburi, tungezikwa huko. Misri tulikula nyama, Misri tuliteswa, ingawaje tulikuwa tunapigwa, lakini tulikuwa tunalala vizuri. Umetuleta kuzikwa kwa jangwa, kulikuwa na makaburi ambayo tungezikwa, lakini umetuleta kwa jangwa ili tukufie kwa jangwa. Ninakutakia usiyatamke maneno mabaya ukiwa kwa jangwa. Siri moja ni kunyamaza. Ulivumilie teso lako, utatoka ukiwa kama dhahabu. Kundi likasema kwamba tulimwelezea Musa kwamba sisi tungekufia Misri, tumechoka na jangwa. Jambo moja ambalo lilinishangaza ni kwamba hawa watu 10 na hili kundi la Waisraeli walifika kwa jangwa na jangwa ikaingia ndani yao. Walikuwa kwa jangwa, lakini pia jangwa ilikuwa ndani yao. Na kutakia kupitia kwa jangwa, lakini jangwa isikuingie. Wewe pitia jangwa na miguu, pitia jangwa kwa hali yoyote, lakini usikubalie jangwa kuwa ndani yako. Wewe kuwa kwa jangwa, lakini jangwa isikuwe ndani yako. Hao jangwa ilikuwa ndani yao na wao walikuwa kwa jangwa. Hiyo ilikuwa kilio tu. Hebu nisikize sana kwa makini. Wakati kilio kimeendelea, wanaume wawili wakasema, tumewasikia na mumesema vizuri na tumewaelewa, lakini tupeeni nafasi sisi ili tujieleze. Tutajieleza vile tumeona. Tumechaguliwa na makabila yetu, tuliaminika pia, mtaturuhusu tuweze kujieleza. Haleluya. Wakawapa nafasi. Wakati wamepewa nafasi, Joshua akasimama akasema, ni kweli vile ndugu zetu walitaja, nchi yenyewe ni nzuri. Hata walikuwa wamekuja na mazao ya nchi, wakaonyeshana, wakasema nchi yenyewe ni nzuri na mazao yenyewe ndiyo haya. Basi hii ni ushuhuda wa kutoa. Yule hajaridhika, yule hajaridhishwa na habari, basi tumekuja practical. Ndizo hizi mbegu fulani, ndizo hizi mbegu fulani, ndizo hizi mbegu fulani. Wakaanza kuonyeshana. Lakini kwa kumalizia akasema kwamba nitatofautiana na hawa pahali padogo sana, ni pahali pa imani, ni pahali pa ushindi, ni pahali pa kuondoa jangwa na kuidharau jangwa. Akasema kwamba ni kweli watu hao ni warefu, lakini tuliwachunguza na kuwapeleleza, tuliona kwamba hawana imani, hawana Mungu, hawana kitu chote, nguzo ya kuwashikilia ama msingi fulani. Vile tuliwaona kama ugali. Mbele yetu sisi hatukuwaona kama milima, hatukuwaona kama nini, hatukuwaona kama giza, hatukuwaona kama nini. Walikuwa kama ugali. Ilikuwa inamaanisha kwamba tunaweza tukawala, tunaweza tukawakula, tunaweza tukawameza kama vile mtu humeza ugali. Hilo ni jambo la kutisha na jambo la madharau ya kiwango cha juu sana. Mtu ambaye ana imani huwa anadharau kila kitu, hata wengine wakisema kwamba kuna hivi na hivi, yeye anadharau kwa sababu ana imani. Na wanasema kwamba imani inaruka juu ya milima mirefu. Imani inaruka, imani inapita juu ya milima mirefu.
Kuamini ni kupita yale unayaona na uyatarajie yale ambayo huyaoni. Kuamini ni kupita haya yanaonekana na macho ya mwili na tunayatambua yengine ya kisiri ambayo hayanaonekana, yale yamefichwa kabisa. Hiyo ndiyo imani kamili, na hiyo ndiyo imani inahitajika mtu atembee nayo kwa jangwa. Hiyo ndiyo imani inahitajika mtu kukaa nayo kwa jangwa, ili usikufe, ili usikufie kwa jangwa, ili usiharibikie ndani ya jangwa. Kalebu pia alisimama akashuhudia hivyo, akasema kwamba ni kweli watu hao ni watu dhaifu sana, watu hao ni watu dhaifu sana, watu hao ni watu dhaifu sana, watu hao ni watu dhaifu zaidi, hawawezi. Na akahakikisha akasema, simameni saa hizi ndio twende tukaende kuigeuza hiyo nchi saa hizi, simameni. Basi sauti yule ambaye ana imani huwa inaeleweka. Waisraeli walikubali wakawafuata. Lakini ni nini ilifuata? Ni kwamba Mungu alisema kwamba hawa wawili nimeapa nikiwa Mungu, nimeapa na sitagairi, nimejiapa sitarudi nyuma. Hawa wawili ndio watavuka. Nimeliapa jina langu wala sitagairi. Hawa ndio watavuka, hawa ndio wataishi Kanaani. Nikwambie habari mpya. Unajua wengi wanakufia jangwani kwa kutamka maneno mabaya, kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kulaumu. Analaumu huyu, analaumu fulani. Siri moja ya kupita kwa jangwa ni kujiamini, ni kumwamini Mungu, ni kutulia, ni kuacha malalamishi, ni kuacha malalamishi. Unaacha kumlalamikia ndugu yako, unaacha kujilaumu na kujilalamikia, bali unamtegemea Mungu. Yule ambaye anamtegemea Mungu hataaibika milele, siku moja ataheshimika. Na wale ambao wanawategemea wanadamu na kuwaamini, hao ndio siku moja watalaaniwa. Siku hiyo hiyo walichukua safari, walianza safari. Basi utakuja kuwagundua wenzako wakati mtakuwa kwa jangwa. Jangwa ndiyo inatutofautisha. Jangwa ndiyo inaonyesha fulani ni ameimarika. Jangwa ndiyo inaonyesha fulani yako hivi. Jangwa ndiyo inamweleza kila mtu. Kama hujamjua mtu, acheni mwanze jangwa fulani. Kama ni mke wako, kama ni mzee wako, wacha muanze jangwa, ndiyo utaelewa. Kama ni binti yako msichana, mvulana, hiyo siku ndiyo utajua. Ni jambo la kushangaza, watu 600,000 walikuwa wanaume peke yake ambao walikuwa wamesimama Misri. 600,000 walikuwa hapo kwa hiyo jangwa, wanaume peke yake bila wanawake. Wanaume 50,099 na watu 198. Hao wote walijitenga, jangwa ikawaingia wakaikubalia. Hawakushinda jangwa, walishindwa wote, wakasema kwamba hatuwezi enda. Musa wewe ni mjinga, Musa wewe, Musa umetuleta kututesa. Lakini wawili wao ndio wametofauti, wao ndio wametoa utofauti, wao ndio wamejionyesha kinyume na jangwa. Wengine walilikubalia jangwa. Hata kama watu wengi wamelikubali jangwa, usilikubali. Jangwa ndilo litakutenganisha na wengine. Jangwa ndilo litaonyesha uzuri wako na wengine. Jangwa ndilo litaonyesha ubaya wako na wengine. Basi jichukulieni watu wenye busara kwa jangwa. Jichukueni vizuri watu wenye busara, imarikeni kwa jangwa. Muwe watu wa kueleweka, muwe watu ambao mnajielewa. Msikubali jangwa liwaingie kamwe. Msikubali, msikubali, msikubali. Jangwa isikutofautishe vibaya. Jangwa ikikutofautisha, onekana kwamba unamwamini Mungu. Hata kama unapitia shida gani, hata kama unapitia tatizo gani, hata kama unajihisi umeteswa miaka ngapi, hata kama unasikia miaka mingi umedharauliwa, na kuambia muamini Mungu. Amini Mungu. Amini Mungu. Kuna mambo matatu nataka kutamkia tu nikimalizia, ambayo yatakusaidia kutoka kwa jangwa.
Ni mambo matatu. Jambo la kwanza muhimu ambalo linahitajika ulimwengu mzima, pahali mnaelewa Kiswahili, yule ambaye atasikia sauti hii, ni kumwamini Mungu, kwa sababu Biblia inasema, nina imani kwamba yule aliyeanzisha safari ndani yenu ataitimiza, ataikamilisha. Muamini Mungu kwanza, amini Mungu kwanza. Na kuhubiria nikiwa mbali na wewe, unasikia sauti yangu, lakini ni sauti ambayo imetumwa na Mungu kwako siku ya leo, ni kwamba mtazame Mungu, wacha kutazama jangwa na milima ya jangwa, njaa ya jangwa, kiu ya jangwa, uchovu wa jangwa na lolote la mateso ambalo linakutesa kwa jangwa. Wewe mtazame Mungu mbele tu, amekuongoza. Na ukichoka safarini, yuko pamoja nawe, vile Biblia imesema. Hajaenda mbali. Usichoke, usife moyo, usijidharau. Wewe jipendekeze na umwamini Mungu, kwa sababu yeye ni muweza yote, kwa sababu yeye ana uwezo. Usife moyo. Kuna mwimbaji amesema, sitafa moyo, najua wewe uliyeniita hu mwaminifu, kazi ulioanza ndani ya maisha yangu utaitimiza, utaimaliza. Siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 4 2024, hii mwaka, na kutangazia kwamba ukimwamini Mungu utaaibika. Ukimwangalia Mungu, ukimtazama mbele, jangwa utaimaliza vizuri. Hiyo jangwa yoyote unapitia, ubwo butayu bwose uhawucamo, bukuruhije, bukugoye, ico kibazo urimo, iyo nzara, ubwo bukene, ibyo bitutsi, kutabona ibyo ushaka, ibyo byose bimeze nk'ibiremereye umutima wawe, bikubangamiye, bitakoroheye, ibyo byose kuri wewe bimeze nk'igisebo, ibyo byose byakubereye igicucu, ibyo byose byagusuzuguje, ibyo byose byakubyize, ibyo byose byagusunikiye ahantu birakubohera. Tegera unumve, ndakubwiye ngo no kwizera Imana. Mu Baheburayo bazavuga ngo twizera Yesu wenyine, ngo kuko ari we banze ryo kwizera, kandi uwo ngo niwe uzi ugushitsa rwose, uwo ngo niwe uzi ugusohoza rwose. Ngo dutumbira Yesu wenyine, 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 niwe banze ryo kwizera. Cyo kizagufasha. Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu, hiyo itakusaidia, utatoka jangwa salama. Ndiyo. La pili ni kuvumilia, ni kuvumilia. Kwa Kiswahili wanasema mvumilivu huja mbichi, hula mbichi. Ni kuvumilia. Vumilia yale unayapitia, kwanza vumilia. Hiyo ni siri ya pili, yavumilie matatizo, yavumilie mateso, yavumilie shida, zivumilie haya na haya kadhalika, vumilia yale na yale, vumilia. Wewe kuwa mvumilivu, utashinda, utavuka jangwa. Jambo la tatu, wacha kumlaumu mtu, wacha kujilaumu binafsi. Usimlaumu fulani, usijilaumu wewe mwenyewe. Hiyo siri itakutoa kwa jangwa. Ninamalizia nikikwambia hivi, pengine unapitia jangwa fulani, lakini kuna faraja siku ya leo. Jangwa hiyo hautafia ndani, jangwa hiyo hautaishi ndani. Jangwa hilo ni mapito, hiyo ni safari, hiyo ni njia umetengenezewa upitie ili uweze kufika ngambo. Jangwa lina mwanzo, jangwa lina mwisho. Hakuna lile lina mwanzo bila mwisho. Lile liko na mwanzo lina mwisho. Utashinda kwa sababu Yesu alisema, mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo mwisho, le premier et le dernier. Mimi ndiye mwanzilishi na mimi ndiye nitamalizia. Basi hiyo mradi yako unaipanga, hiyo nini, usikate tamaa, bado siku moja itakamilika. Mungu awabariki na mlipokee neno la Mungu. Ni mchungaji Pastor Gasore Rugaju, Nairobi, kaunti ya Kajiado. Hapa ni
Isinya.
Karibu na Isinya. Ninawapenda na ninawatakia kila la heri. Mungu atubariki sote pamoja kwa neno lake.
Amen.